Na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Amani na Mungu, amani na nafsi yako, amani na wanadamu wenzako. Kwa hakika huu ni mfululizo wa mahubiri wenye sehemu tatu, ikiwa nitahubiri kwa utaratibu unaofaa, lakini utapata kila kitu hapa kwa dakika 5. Ikiwa unataka kuwa na amani na Mungu, ni sharti ufahamu kuwa anakupenda. Ni lazima ufahamu sifa za Mungu ili ujue utakachotarajia kutoka kwake. Unafahamu kwamba ukitenda dhambi yuko tayari kukusamehe. Unafahamu kwamba ni mwingi wa rehema. Unafahamu kwamba unaweza kumtumainia Mungu, unaweza kumfungulia roho yako, unaweza kuzungumza na Mungu kuhusu kitu chochote. Hakuna kabisa chochote unachoweza kuficha kutoka kwa Mungu kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hivyo, ikiwa unataka kuwa na amani na Mungu, usijaribu kumficha kitu chochote. Hakuna kitu kama kuwa na siri mbele za Mungu. Ni upumbavu wa kiasi kikubwa kufikiri kwamba hatutamwambia Mungu kitu fulani. Amani na nafsi yako mwenyewe. Huo ni mfululizo mwingine wenye sehemu 4. Usiku wa leo, mbona usifanye uamuzi thabiti mara moja wa kujikubali wewe mwenyewe? Ukome kujipiga vita wewe mwenyewe. Huwezi kuwa na amani ikiwa unajilaumu mara kwa mara na kuendelea kuweka orodha ya makosa yako na kujilinganisha na wengine. Sionekani hivi na sionekani vile. Laiti ningelikuwa na umbo kama lake, laiti ningelikuwa na nywele kama zake, laiti ningelikuwa na kipawa kama chake, na laiti ningeliimba hivyo. Hapana. Tuko jinsi tulivyo. Hebu tujikubali jinsi tulivyo, na hiyo ni mapenzi ya Mungu. Hakuumba watu duni. Mungu hafanyi makosa yoyote. Hebu tuitumie tulicho nacho vizuri kadri tunavyoweza, na tuache kushindana na wengine na kutamani maisha tusiyokuwa nayo. Tunaweza kuhuzunika na kusononeka maisha yetu yote kwa sababu hatuko kama mtu mwingine, lakini hiyo haiwezi kutufanya kuwa kama mtu huyo. Jikubali. Wengine tayari wamechukuliwa. Amen. Sasa hebu nikwambie, ikiwa hujipendi uko taabani, kwa sababu nafsi yako itakufuata kila mahali. Kuwa na amani na Mungu, amani na nafsi yako, kisha uwe na amani na watu. Wow. Hebu nikupe mbinu chache tu za jinsi ya kuwa na amani na watu. Chache tu. Punguza tabia ya kuwakashifu wengine. Nasema punguza tabia hiyo kadri unavyoweza. Shughulika na mambo yanayokuhusu. Toa maoni yako kwa uchache sana. Hata wakati watu wanakuuliza utoe maoni yako, kwa kawaida wanataka tu ukubaliane nao. Sisemi uwe mdanganyifu, lakini lazima ukumbuke kwamba nasema hata kama utatoa maoni yako wakati watu watakapokuambia kufanya hivyo, mara nyingi hawayahitaji. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwapa watu maoni yetu wakati hawajatuambia tufanye hivyo, kwa sababu hawatayachukulia ipasavyo. Usijaribu kuwadhibiti watu, hawapendi tabia hiyo. Kila mtu si kama wewe, wape nafasi yao. Sasa hebu tuzungumzie swala kuu ninalotaka kuzungumzia usiku wa leo. Kitu kingine kinachoiba amani yetu ni dhoruba za maisha. Zinaweza kuwa kubwa, ndogo, za muda mrefu, za muda mfupi. Dhoruba zisizotarajiwa, na tunahitaji kujifunza jinsi ya kuishi tukiwa tayari. Sasa tuliangazia Petero wa kwanza 3:11, lakini hebu tuangazie Zaburi 34:14. Wajibu wetu ni upi wakati wa dhoruba? Si kurekebisha hali hiyo, si kuiondoa dhoruba hiyo. Wajibu wetu ni kushikilia amani yetu. Ikiwa unataka kuwa mtu mwenye nguvu, jifunze jinsi ya kushikilia amani yako wakati wa dhoruba, na unapoweza kufanya hivyo, shetani hatajua cha kufanya na wewe. Zaburi 34:14.
Pengine unasema hapana, ni ngumu sana, nimefadhaika sana. Sasa unaona, hilo ndilo kosa letu la kwanza, kusema kwamba hatuwezi kufanya kile Mungu anatuambia tufanye. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Laiti ningeweza kuwaelezea umuhimu wa maandiko haya katika Petro wa kwanza 3:11 kwa maisha yangu. Nilipogundua, sasa sikilizeni, nilipogundua kwamba singesimama tena na kusubiri amani inijie, na kwamba singepata amani kwa kuitamani tu, sikuwa hata naipokea kwa kuiombea, kwa sababu kusema kweli, mara nyingi tunaomba kwa ajili ya vitu tulivyo navyo tayari. Kwa hivyo tunaomba maombi yasiyo na maana, kwa sababu si maombi ambayo Mungu anaweza kuyajibu. Kusema nipe amani si njia sahihi ya kuomba. Hii ndiyo namna ya kuomba: Mungu nisaidie kutembea katika amani iliyo ndani yangu ulionipa tayari. Nina amani. Na kadri unavyozidi kuamini kwamba una amani, ndivyo utakavyozidi kuwa tayari kunufaika na amani hiyo na kutembea ndani yake unapoihitaji. Amani hukulinda, amani hukupa nguvu, amani hukupa mamlaka juu ya shetani. Unaposhikilia amani yako, hiyo ndiyo nafasi yenye nguvu zaidi unayoweza kuwa nayo. Tunapotikiswa na kufadhaishwa, sisi hufanya kile ambacho shetani anataka tufanye. Je, mmenisikia? Tunapotikiswa na kufadhaishwa na tunaanza kusema mambo mengi. Jamani, unajua tunapofadhaika vinywa vyetu huanza kufanya kazi. Wangapi kati yenu wanaamini kwamba inawezekana kuwa na amani katika dhoruba? Baadhi yenu husema tu sijui, hunijui, lakini najijua. Unajua, nilikuwa mtu mwenye hasira kali sana. Jamani, nilikuwa mfano wa jiko la shinikizo likiwa karibu kulipuka. Mamangu alitumia jiko la shinikizo sana nilipokuwa mtoto, na kama umewahi kuliona, unajua kwamba likijaa mvuke ndani yake, kisha hiyo sehemu ya juu inatia hofu ukilitazama linapotoa mvuke kila baada ya dakika chache. Na nakumbuka mama akisema kila wakati, usiliguse, usiliguse, usijaribu hata kidogo kuondoa kifuniko chake, usiliguse. Na nilikuwa hivyo kana kwamba nasubiri tu mtu anikosee. Lakini unajua ni kwa nini nilikuwa hivyo? Ni kwa sababu ya mambo yote yaliyokuwa yakiendelea ndani yangu. Sikuwa nalinda ufalme uliokuwa ndani yangu. Sikufahamu mimi ni nani ndani ya Kristo. Sikuwa na amani na Mungu. Sikuamini kwamba Mungu ananipenda. Hata sikuamini kwamba Mungu alinipenda, kando na kutoamini kwamba alipendezwa na mimi. Sikuwa salama, nilikuwa na hofu. Hisia zote hizo mbaya. Sikupaswa kuwa hivyo. Lakini kwa nini sikupata ushindi dhidi ya mambo hayo? Kwa sababu nilikuwa nafuata faida za ufalme. Nilitaka huduma yangu ikue. Nilitaka mume wangu abadilike. Nilitaka watoto wangu wabadilike. Nilitaka kuwa katika kikundi fulani cha watu kanisani. Nilitaka, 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 nipe, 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 nipe. Nawaambia ukweli, sikuwa natafuta kile kilicho sahihi. Na ukitafuta kile ambacho si sahihi, kamwe hutapata kile kilicho sahihi. Amen. Mkumbuke hilo. Ukitafuta kile ambacho si sahihi, kamwe hutapata kile kilicho sahihi. Ukitaka amani, itafute. Ikiwa unataka kutembea katika upendo, lazima uelewe maana ya upendo. Lazima ujivishe upendo. Ni sharti uamke kila siku na uwe na mpango wa kutoka nyumbani kwako na uonyeshe watu upendo. Lazima uwe tayari kutoa. Lazima uwe na vitu ulivyo tayari kutoa. Ikiwa unataka kutembea katika upendo, unaweza, kwa sababu Mungu atakusaidia kufanya hivyo. Ametuita tutembee katika upendo. Nami nataka kuwapenda watu. Nataka kuwa na amani. Na nimeamua kwamba nitafurahia maisha yangu, yani kila kitu kuhusu maisha yangu. Si tu wakati wa likizo, si tu siku za kupokea mshahara, bali kila kitu katika maisha yangu. Ni wangapi kati yenu mko tayari kufanya hivyo? Lakini dhoruba huja, huwezi kujua wakati zitakapokuja. Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Sasa ni wangapi kati yenu mnaona sentensi inayofuata? Wacheni kujiruhusu kusukasukwa na kutatizwa, na msikubali kuwa na hofu na kukosa utulivu. Sasa hebu tuelewe vizuri kwamba hatutafanya chochote bila neema ya Bwana. Hakuna chochote. Mungu, bila wewe hatuwezi kufanya chochote. Kazi yetu ni kuamini, ilhali kazi ya Mungu ni kutekeleza. Kwa hivyo, naamini kwamba Mungu anaweza kunisaidia kufanya kila kitu alichoniambia nifanye ikiwa niko tayari kufanya hivyo. Na siwezi kuwa tayari kidogo tu, ni sharti niwe tayari kikamilifu. Nimeona mambo ya ajabu yakifanyika katika maisha yangu kuhusiana na jambo hili la hasira. Ni kupitia kufanya uamuzi wa nimeazimia sitaishi bila amani. Na ilinichukua miaka kadhaa, ilinibidi nianze kuchunguza kile kilichokuwa kinaiba amani yangu. Nikagundua kwamba nilipoteza amani yangu nikiwa na haraka. Kwa hivyo, ilinibidi niache kuwa na haraka. Niligundua kwamba sitadumisha amani yangu ikiwa nitakuwa na wasiwasi na mambo kila wakati. Kwa hivyo ilinibidi nijenge uhusiano wa ndani na Mungu na kuomba na kusoma neno la Mungu, kiasi kwamba niligundua wasiwasi hausaidii. Wasiwasi ni kama keti kwenye kiti kinachobembea mchana kutwa, kinakufanyisha kazi lakini huendi popote. Hupigi hatua mbele. Ni kazi bure. Ni kitu gani kinachoiba amani yako? Unaweza kusema,
Watoto wangu huiba amani yangu.
Ndiyo, una watoto, ni wako. Watakuwa hapo hadi watakapokuwa watu wazima na waondoke. Samahani, hiyo ni uliwataka mwenyewe.
Watoto hao wananitia kichaa.
Ndiyo, watoto wanaweza kuwa changamoto. Hakuna shaka kuhusu jambo hilo. Ikiwa una tineja watatu au wanne nyumbani, unahitaji kila kitabu nilicho nacho, niamini. Lakini jambo ni hili, hukuwa tofauti sana nao ulipokuwa na umri wao. Pengine ni wachache kati yenu walikuwa kama malaika mlipokuwa mnakuwa. Je, ni wangapi kati yenu mlifanya mambo ya kipumbavu mlipokuwa watoto? Yaani nilikuwa nafanya mambo ya kipumbavu kama vile kujizuia kupumua mpaka ninazimia. Kuchezea magari barabarani, tungelala na marafiki zangu barabarani, tukiangalia magari yatatukaribia kiasi gani ndipo tuondoke. Wa mwisho ndio watu wata. Naam, unajua nilikuwa mjasiri sana kipindi hicho, lakini sikuwa na hekima sana. Nilifanya mambo ya kipumbavu, ya kijinga. Nyote mnanitikisia vichwa vyenyu, na nyinyi mlifanya nini? Na unajua nini? Bado niko hapa. Na nampenda Mungu, na nina maisha yanayozaa matunda. Nafanya mambo mazuri, na bado uko hapa, na unakuwa katika Mungu. Na unajua nini? Kuna uwezekano mkubwa kwamba watoto wako wanaweza kubadilika ikiwa utawaombea na kukoma kuwasumbua kila mara. Shikilia amani yako. Unajua huwa tunafikiria kwamba hatuwezi. Siwezi kujizuia, mimi hufadhaika. Siwezi kujizuia, mimi hufadhaika. Unajua, hebu tuwe na muda wa kusema ukweli. Ukweli ni kwamba ikiwa tunataka kujidhibiti, tunaweza kufanya hivyo. Ukiwa karibu na watu wa aina fulani, jamani, ukiwa karibu na watu wa aina fulani, tabia zako hazitakuwa sawa na zile zako za nyumbani. Jamani, sasa huu ni muda wa kusema ukweli. Kutoka 14, 13 na 14, Waisraeli walikuwa katikati ya bahari na jeshi la Misri. Si mahali pazuri kuwa. Na wakaanza kulalamika, na Mungu akamwambia Musa awaambie, msiogope, simameni tu, simameni tu, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Unaona, tunaposhikilia amani yetu, kile tunachosema kwa sauti kupitia kitendo hicho ni Mungu na kutumainia. Tunaposhikilia amani yetu tunasema, najua kwamba hakuna ninachoweza kufanya kuhusu jambo hili, lakini Mungu, natumai utashughulikia hali hii.
Sasa unajua tuna aina mbili za matatizo. Tuna matatizo ya hali na matatizo ya watu. Matatizo ya watu huchukua asilimia kubwa zaidi. Lakini kitu bora zaidi kufanya ni kuwa mtulivu wakati wa shida. Subiri dhoruba iishe, na bila shaka itaisha. Daima jua huwa juu ya mawingu. Daima tunahitaji kujifunza kupaa juu kwa mabawa kama tai. Tai wanapokabiliwa na dhoruba huwa wanaitumia dhoruba hiyo, badala ya kuitoroka wanajiingiza ndani yake. Mmewahi kusikia watu wakisema macho ya tai? Wana uwezo mkubwa wa kuona, wanaweza kuona kutoka mbali sana, na wanapoona dhoruba ikija hawatoroki, wanajitayarisha na wanaitumia. Upepo unapowapiga unawarusha juu ya dhoruba. Wanatazama dhoruba na kupaa wakifuata mzunguko wa jua. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu hakutuumba tuwe na hofu na tuwe tunatoroka kila wakati. Ukitazama katika Waefeso 6 kuhusu silaha, hakuna silaha ya mgongoni, kwa sababu Mungu hakutaka watoto wake wakimbie kutoka kwa shida. Msiogope, simameni imara na Mungu atawapigania. Vita hivi si vyako, lakini ni vya Mungu. Na hawa maadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Nahitaji kufanya nini? Unahitaji kufanya nini? Shikilia amani yako. Shikilia amani yako. Hakuna chochote kingine ila Mungu na kutumainia, na kutumainia, na kutumainia, na kutumainia. Katika Marko 4 mstari wa 35, Yesu aliingia kwenye mashua na wanafunzi wake na kusema, tuvuke mpaka ng'ambo. Katika Marko 5 mstari wa kwanza inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nje ya Wagerasi. Lakini kuna mistari mingi hapo katikati. Na wakaingia kwenye mashua, na dhoruba kali ikaanza kuvuma na mawimbi yakaipiga ile mashua. Na ilikuwa kali mno, na ilikuwa inatikisa mashua huku na kule. Na Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua amelala. Na wakaanza kulalamika, kwani hutujali? Mungu, kwani hunipendi? Kwa kweli ikiwa unanipenda, haya hayangekuwa yanatendeka. Mungu, najua unaweza kufanya kitu, lakini hufanyi chochote. Sielewi mbona hufanyi chochote. Na Yesu akawakemea kwa kukosa imani. Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Yesu akatuliza upepo na akawakosoa. Katika Marko mstari wa kwanza inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nje ya Wagerasi. Na unajua nini? Chochote unachopitia kitapita. Kitapita, hakitadumu milele. Kadri unavyozidi kujiambia hivyo, ndivyo itakavyokuwa rahisi kwako kupitia hali yako ngumu. Na najua kwamba ikiwa unaumia sasa hivi, hiyo si habari ya kuvutia sana kwako. Unaweza kusema, usiniambie niwe na amani na furaha, hujui kabisa kile ninachopitia. Sawa, sijui kabisa unachopitia, lakini unajua sizungumzii kitu ambacho sijakipitia. Nimepitia mambo ambayo kwa hakika yalikuwa magumu sana. Ninapopitia mambo magumu, mojawapo ya vitu vinavyonisaidia ni kufikiria kuhusu manufaa nitakayopata kutokana na hali hiyo itakapoisha. Huwa tunapata nini tunapopitia vipindi hivyo ambavyo ni vigumu sana? Basi nitawaambia mambo machache ambayo tunapata kutokana na vipindi hivyo. Cha kwanza, utakuwa karibu na Mungu zaidi kuliko hapo awali. Je, ninachosema si ni kweli? Wangapi kati yenu mmepitia kama waumini, mmewahi kupitia hali ngumu sana na mnaweza kusema kwa uaminifu kwamba baada ya hali hiyo kupita, mlijua Mungu kwa njia ambayo hamkumjua kabla ya kuingia katika hali hiyo ngumu? Wacha niwaambie jambo, hiyo ni faida nzuri. Hiyo ndiyo faida nzuri kushinda zote. Kitu cha pili unachopata ni kuwa na huruma kwa watu walio katika dhiki. Utajipata unahisi uchungu sana unapoona watu wengine wakiteseka, kwa sababu pia wewe umepitia baadhi ya mambo wanayopitia.
Tuna kuhani mkuu ambaye anaelewa, kwa sababu yeye pia ameteseka kwa njia zote na alijaribiwa kwa njia zote sawia na sisi, lakini hakutenda dhambi. Hata hivyo anaelewa. Na nitawaambia ukweli, ikiwa unafikiri Mungu atakutumia kuwahudumia watu wengine na uweze kufanya hivyo bila kupitia kitu chochote, basi ni bora usiombe ukisema Mungu nitumie. Na kama umeshaomba hivyo, ole wako, huwezi kurudi nyuma sasa. Jamani. Ikiwa hatujapitia chochote, hatuwezi kusema chochote. Na si kwamba nasema kila mtu lazima awe amepitia mambo magumu maishani mwake ili aweze kutia watu wengine moyo, lakini nasema ukiketi na watu ambao wanahisi kana kwamba wako karibu kukata tamaa, ni bora uwe na kitu unachoweza kuwaelezea ambacho kitawafanya wafahamu kwamba unaelewa kile wanachopitia. Kitu kingine unachopata unapopitia hali ngumu ni kwamba utakuwa na shukrani zaidi. Tunaanza kushukuru kwa ajili ya vitu ambavyo Mungu angependa kuona tukiyapokea kwa shukrani, lakini huwa hatufanyi hivyo. Kitu kingine ni kwamba unakuwa na nguvu zaidi. Nguvu zaidi. Kuna kitu kinatendeka ndani ya nafsi yako. Unajua, Yusufu alipitia hali ngumu sana. Lakini cha kusisimua ni kwamba kitabu cha Mwanzo hakielezi kwa undani mambo hayo magumu aliyopitia. Ni kana kwamba, unajua, alitupwa ndani ya shimo na akauzwa kama mtumwa. Mke wa Potifa alisema uongo kumhusu, kwa hivyo akatiwa gerezani na akawa mzuri hata huko ndani. Unajua, hoe hoe. Na siku moja akajipata katika jumba la mfalme. Na nimetafakari kuhusu jambo hilo na nilifikiri, kwa hakika ni zaidi ya hayo. Bila shaka ilikuwa ngumu kwake kupitia mambo hayo aliyopitia. Na huwa natamani wakati mwingine Biblia ituambie mengi zaidi kuhusu mambo magumu ambayo baadhi ya watu hawa wa Biblia walipitia. Biblia inafanya hivyo na Ayubu na Daudi, lakini na Yusufu nafikiri haisemi mengi sana, lakini niligundua siri katika Zaburi 105. Hebu tuangazie Zaburi 105 mstari wa 17 na 18. Mko sawa wenzangu? Tutakuwa na amani kwa kukusudia. Zaburi 105, 17 na 18. Alimpeleka mtu mbele yao Yusufu aliyeuzwa utumwani. Mungu alimtuma kwa sababu alikuwa anajaribu kumfikisha mahali ambapo Mungu atahitaji mtu ambaye ni wake. Mungu alipomtuma na kuacha afikwe na mambo hayo yote, Mungu alikuwa na lengo moja kwa ajili ya Yusufu na ni kumuinua. Mojawapo ya vitu utakavyopata unapopitia vipindi vigumu maishani ni kuinuliwa. Baada ya hayo kupita, sasa hebu tuweke kifungu hiki kinachofuata juu. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Haya, hii hapa. Na roho yake ikawa chuma. Hamjaelewa, sio? Unajua nini? Hakuna mtu atakaelewa kifungu hicho ikiwa hujapitia hali kama hiyo. Naelewa hiyo. Na ni kana kwamba minyororo iliyokuwa imemfunga ilifanya kitu kizuri sana ndani ya roho yake. Uchungu aliyopitia katika hali hiyo ulifanya kitu kizuri ajabu ndani ya roho yake, kiasi kwamba roho yake ikawa kama chuma. Si kuwa na roho ngumu, bali ni kuwa na nguvu. Nguvu katika Bwana.